Endelea kuwa nasi tukiwa tunazidi kuangalia hali ilivyo katika maeneo mbalimbali humu nchini kuhusiana na ama kufuatia kujiondoa kwa Raila Odinga na mgombea mwenza wake Kalonzo Musyoka kwenye kinyang'anyiro cha urais. Hivi sasa nakupeleka moja kwa moja hadi katika kaunti ya Uasin Gishu ambapo Elvis Kosgei atakuwa anaendesha mahojiano na naibu gavana wa kaunti hiyo ambaye ni Daniel Chemno. Elvis, kauli za serikali ya kaunti ya Uasin Gishu kuhusiana na kujiondoa kwa Raila Odinga na pia kuendelea kwa maandamano ni zipi?
Na Mashirima, kulingana na serikali ya kaunti ya Uasin Gishu ni kwamba mambo mengi yamekwama, hasa tukizingatia kwamba kaunti hii pamoja na North Rift kwa ujumla ndio labda uti ambao unafanikisha hasa mazao na kilimo ambacho wakazi hutegemea kwa kiasi kikubwa. Kwa hii sitafahamu ya kila leo, maandamano ambayo tumezidi kushuhudia katika siku za hivi karibuni, wakazi wanahisi kwamba imeweza kuchelewesha, imeweza kudumaza na hata kulemaza mchakato mzima ambao kwa siku nyingi wamekuwa kifaidi pakubwa. Kwa hiyo ombi lao ni walitaka tu labda ili joto la kisiasa ambalo limeonekana kupanda kwa kiasi kikubwa liweze kutulia, hali iweze kurejea kama ilivyokuwa, ili labda serikali ya kaunti pamoja na wakazi wa kaunti hii waweze kuchapa kazi kama ilivyokuwa na kuweza kuendeleza tu shughuli zao za kawaida. Na ili kupata tathmini zaidi nitazungumza na naibu gavana wa kaunti hii Daniel Chemno. Asante sana bwana Chemno kuweza kujiunga nasi. Tumeona kwamba kumekuwa na patashika ya kisiasa, msukosuko hapa na pale. Kama serikali ya kaunti, je, imeweza kudumaza ama kulemaza kazi yenyu kwa namna gani?
Hali ya siasa imeweza kuweka mambo ya biashara chini. Kwa mfano, kwa wakati huu wafanyabiashara wengi wameweza kuslow down their operations kwa one, uncertainty of political environment. Ya pili ni kwamba pesa hazijakuwa released kutoka treasury ili counties zianze kuendesha kazi zao ipasavyo, ili biashara wale walikuwa na supply waweze kulipwa na waweze kufanya kazi pia. Na zaidi ya hiyo, hii hali ya demonstrations pia zimetoa hofu kwa wafanyabiashara. Mfanyabiashara kila mahali aliko ana wasiwasi kuhusu biashara yake, vile ulivyoona kule Kisumu na Nairobi, baadhi ya wafanyabiashara vitu vyao viliporwa na vikaharibiwa, magari zikagongwa. Hiyo inaleta hasara kwa wafanyabiashara ambao hawana hatia yoyote. Kwa hivyo hiyo hofu imeweza kuenea katika sehemu zingine za nchi hii, lakini najua kwamba bado naamini uchaguzi utafanyika tarehe 26 kwa vile tuna wagombea uchaguzi wawili. Kuondoka kwa Raila kumeona ya kwamba Aukot, Daktari Aukot ambaye alikuwa ameenda mahakamani pia akitaka awe baadhi ya wagombeaji, mahakama iliweza kumkubalia siku ya leo, na kwa hivyo uchaguzi wa 26 itaendelea kwa vile kuna washindani wawili, na Wakenya sheria haisemi ya kwamba fulani lazima awe, bora wao washindani wawili, uchaguzi utafanywa tarehe 26.
Ndio.
Ile kitu nasema tu ni kwamba wananchi wana nafasi pia ya kuchagua. Nafikiri Aukot alikuwa na ndoto yake, na ndoto yake ataweza kuwapatia Wakenya ili waweze kuchagua tofauti ya ndoto ya Jubilee na ya Aukot.
Ndio.
Kwa hivyo ile kitu naomba tu ni kwamba wale watu wa NASA waweze kuongea na wafuasi wao, waache mambo ya kuleta shida, mfurugano ambao inatatiza hali ya biashara na hali ya kazi.
Ndio. Mwisho labda bwana naibu gavana, umezungumzia kwamba Aukot labda alikuwa na ndoto yake. Je, huoni kwamba kutakuwa na utata wa kikatiba? Manake pia wakati wanapiga kura kuna idadi fulani ya maeneo bunge ambayo yanapaswa kupiga kura. Huoni kujiondoa kwa Raila huenda kutalemaza labda wapigaji kura wengine wasiweze kujitokeza?
Mimi sioni shida yoyote kwa vile watu wana haki ya kuchagua. Kama Raila ameondoka, basi wanaweza kwenda kwa Aukot wale walikuwa nafikiri Raila, ama wengine pia waone, kwa vile ulikuwa unaona mabadiliko pia inakuja, wengine wataenda kwa Aukot, wengine watakuja kwa Uhuru.
Na endapo Aukot atajiondoa?
Aukot alienda mahakamani akitaka kuwa mgombeaji. Hakuenda mahakamani akiomba awe mgombeaji pamoja na Raila. He was there as an independent candidate. He was not there because of anybody. And I believe you, I don't see, he had not set also conditions on what he wanted. He wanted to be part of the race.
Okay.
So we are waiting for him to move on. Because when they were setting up those standards, he was not part of it. It was NASA only. So Aukot, I believe he can wade the tides and land on the shore, depending on who will be there faster.
Ndio. Okay. Mwisho kabisa, neno lako la mwisho kifupi tu.
Naambia Wakenya wadumishe amani. Tarehe 26 siku ya uchaguzi watoe uamuzi wao kwa debe. Amendments za sheria ambazo zimewekwa ni kuhakikisha kwamba shida tuliyopata hivi katika uchaguzi uliopita usirejee tena, kwa vile jaji mkuu alisema he will still do the same thing he did if the same mistakes are repeated. Kwa vile returning officer cannot force a presiding officer to sign the paper, we need to ensure that we protect such an occurrence not to happen again. And we want to tell Kenyans, let us love this country. We have built it for many years. We should not destroy it. We can only make it better.
Naam, Mashirima, ndio hisia zake Daniel Chemno ambaye ni naibu gavana wa kaunti hii ya Uasin Gishu akiweza kuelezea ni kwa jinsi gani joto la kisiasa limeweza kuathiri shughuli mbalimbali ikiwemo biashara, kilimo na mambo ambayo yanafungamana na hayo. Lakini tutakuwa wenye macho tu na kuangalia saa ni yapi ambayo yatakuwa yakiweza kujiri katika kaunti ya Uasin Gishu na North Rift kwa jumla. Mashirima.
Asante sana Elvis Kosgei hapo kutoka kaunti ya Uasin Gishu. Tukisonga mbele, baadhi ya jamii kutoka kaunti ya Samburu sasa wanailaumu serikali kwa kutowahamasisha kuhusiana na hatari iliyopo kwenye mila za ukeketaji wa wasichana, mila wanazosema wamezienzi kutoka kwa wazazi wao.
Hii ni warsha maalum ya baadhi ya wawakilishi wa jamii za Wamorana katika kaunti ya Samburu. Kisa na maana kutafuta jibu la tatizo sugu la mila na desturi ya ukeketaji ambayo imekita mizizi miongoni mwa jamii za wafugaji.
Tumejua kwa leo hiyo kitu imekuwa ni kitu mbaya katika jamii yetu ya Wasamburu, na bado tutafunzwa tushike na tujue.
Tumefunzwa mambo mengi hasa kuhusu kutahiri kwa wasichana, na tulionelea ni jambo ambalo liko na madhara mengi, na kwa hii semina ya leo tumefaidika sana. Tumeona madhara ambayo wasichana wetu wanapitia na tumeelimika ya kutosha. Na kwa leo sisi tunaweza sema tumekataa kama kina mama wa Samburu, tumekataa ukeketaji wa wasichana wetu.
Ukeketaji wa wasichana umelaumiwa kuwa na madhara mengi miongoni mwa wasichana, yakiwemo matatizo wakati wa kujifungua, kando na kuathiri masomo ya watoto wa kike. Waliopokea mafunzo kwenye warsha leo, hata hivyo, wameahidi kueneza ujumbe huo na kuwashawishi vijana wa umri mdogo kuwa mfano mwema kwa kuwa wasichana ambao hawajapitia nyembe za mila hiyo iliyopitwa na wakati.
Hiki ni kikundi kinaweza saidia sana katika hiyo mabadiliko ama transition kutoka huo wakati wa kukata ama kukeketeza mpaka tufike wakati tumemalizana na ukeketaji.
Kulingana na kanuni za jamii ya Wasamburu, msichana ambaye amepitia ukeketaji huhesabiwa kuwa amekomaa na tayari kupitia kisu hicho cha ngariba. Cecily Wakesho, KTN News.
Kwingineko, polisi mjini Eldama Ravine wamemtia nguvuni jamaa mmoja mshukiwa mkuu kwenye kesi ambapo mkuu wa shule ya sekondari ya wasichana ya Toniok aligongwa kwa nyundo. Mwanahabari Victor Ogale na taarifa kamili.
But I think she was writing.
Mshukiwa huyo anadaiwa kuwasili katika shule ya Toniok saa 2 asubuhi na kutenda unyama huo kabla ya kutorokea msituni karibu na shule hiyo. Hii ni kabla ya wanakijiji kumfumania na kumkabidhi kwa maafisa wa polisi. Kwa mujibu wa mlinzi wa taasisi hii, mhalifu huyo alifika hapa akisema kuwa alikuwa amepewa kandarasi na mwalimu mkuu wa shule hii. Hata hivyo, tulichobaini ni kuwa alijiandikisha na jina ambalo si lake, huku akisema anaitwa Peter Njenga.
Instead of sitting down, he came round to where I was seated and then he told me, "Madam, I'm sorry. Somebody has sent me to kill you."
And then he removed a hammer. And it is not just the normal hammer, it is a big hammer that is being used in the quarries. Then he started hitting me. So
When I entered here, the accounts clerk, that is Mr. Steve, was coming out from the principal's office, and I heard him shout, "Madam amegongwa kwa kichwa, mumshike." Then he ran towards the gate. So I thought of getting to see what was happening and possibly to inquire whether Madam knew the attacker.
Nikaingia nikachungulia tu nikaona damu kwa principal office. Nikatoka nikafuata nikamwambia security officer, funga gate, huyu mtu amemgonga principal kwa ofisi. Sasa akakimbia. Sasa hapo tukafukuza yeye.
Kuketi tu hivi tu, sijamaliza hata dakika 2, nasikia screaming kutoka nje ya huyu accountant ananiambia funga mlango, funga mlango. On my nikiwa hapa anasema funga mlango. So kufunga mlango, yeye amefika kwangu, anatoa nini? Nyundo yenye alikuwa ameficha.
Mwalimu mkuu huyo Sally Nabori alikimbizwa katika kliniki moja mjini Eldama Ravine kabla ya kwenda Nakuru kwa matibabu maalum. Alipata jeraha la kichwa baada ya mshukiwa kumgonga kwa nyundo mara kadhaa.
There's a parent that we are suspended her student. And when the girl was suspended, she had beat up another girl. So we suspended her. Then after suspending her, she didn't go home. So after that, the mother has been threatening me severally, and even at one point she had told me that she was going to kill me. And we had reported the matter with the police.
Mshukiwa naye anapokea matibabu katika hospitali ya Mercy Mission mjini Eldama Ravine huku akisubiri kufunguliwa mashtaka. Polisi wanachunguza tukio hilo. Victor Ogale, KTN News, kaunti ya Baringo.
Mwanamke mmoja mjini Thika ana kila sababu ya kutabasamu baada ya madaktari katika hospitali ya Central Memorial kufanikiwa kumfanyia upasuaji uliomwondolea uvimbe wa kilo 16 kwenye kizazi chake. Cecilia Wakesho anaarifu.
Fidelis Mulama anaonekana mwingi wa uchovu. Hali yake ilikuwa mbaya zaidi siku 4 zilizopita alipowasili kwenye kituo hiki baada ya kugundua kwamba tumbo lake lilikuwa likipanuka kila kukicha. Uvimbe huu ulio na uzito wa kilo 16 ukatolewa kwenye kizazi cha mama huyu baada ya upasuaji na wataalamu watatu, shughuli iliyochukua takriban saa 4.
Imekuwa tu mwili wangu ukiwa tu mzito, lakini kuna wakati niliona umekuwa mkubwa kupita kiasi sehemu ya tumbo, na ndipo nikachukua jukumu kwenda hospitali moja inaitwa Kalimoni hapo Ruiru. Wameendelea kufanya uchunguzi, lakini baadaye nikagundua kuwa ugonjwa wangu uko kubwa, uko zaidi. Nikajipata hapa na kweli wamenihudumia vizuri, na namshukuru Mungu kuwa wamefanya kazi na hadi saa hii nimepata nafuu.
Kwa mujibu wa daktari wa upasuaji Moses Njoroge, ni kawaida kwa yai kuota kwenye gunia lililoko ndani ya mfuko wa uzazi wa mwanamke, ila gunia hilo linafaa kupasuka na kutoa yai lenyewe, na iwapo halitapasuka, maji ndani yake huganda na kuanza kuongezeka hata kufikia upana wa sentimita 7 ambazo zinaweza zikaondolewa kupitia upasuaji. Hali ya Fidelis, madaktari wanakisia, imezidi unga kutokana na mgomo wa uuguzi ambao umekuwa ukiendelea.
The challenge is normally that you want to remove the tumor whole. The reason being, if the tumor ruptures and it turns out that it's malignant, some of those malignant cells entering the peritoneal cavity can cause spread of the tumor. And removing a mass about 35 centimeters, weighing about 16 kgs without rupturing it was actually a challenge.
Ni vile tu sasa nilisikia imejaa tumbo yote hadi ikafika hapa. Sasa hata ni mimi mwenyewe nikaanza kujiuliza maswali, itakuwa kubwa kupita hapo, nini anaweza tendeka? Hata mimi nikaanza kuwa na uoga sasa, lakini sio maumivu.
The patient is stable. She is under, the first day she was under IV fluid, IV antibiotics, and she has continued with that treatment. So now we think we can change this treatment to the oral because she's doing fine.
Mama huyo watoto watatu ambaye sasa anatabasamu anasema kwamba anajihisi mwepesi, huku akiwataka kina mama kuwa makini wanapokuwa na dalili zisizokuwa za kawaida kwenye miili yao. Cecily Wakesho, KTN News.
Baadhi ya wakimbizi wa ghasia za uchaguzi mkuu wa mwaka 2007 kaunti ya Kisii inapanga kwenda mahakamani kuhakikisha kuwa wanapata kiwango kinachostahili kutoka katika zile fedha alizotoa Rais Uhuru Kenyatta. Wakizungumza huko Kisii, waathiriwa hao wa ghasia za baada ya uchaguzi wa mwaka 2007 wanadai kuwa idadi kubwa ya waliopata fedha hizo katika kaunti za Kisii na Nyamira hawakuwa waathiriwa halisi. Rais Kenyatta alitoa hundi ya zaidi ya shilingi milioni 800 kuwafidia waathiriwa hao kabla ya uchaguzi mkuu wa Agosti tarehe 8.
Kwa ukweli watu yetu wale ambao wanatusimamia waliandika majina yetu wakaleta kwa county commissioner hapo. Wakati walileta, tukienda kuuliza majina, majina hakuna. Leo tumekuwa kwa DC huko, tumefukuzwa tuende hata Nairobi tuende kudai iko na wale ambao majina yao yaonekani marudi nyumbani. Sasa tukaona afadhali tutafute lawyer tupeleke hii kesi kwa court ili tuone usaidizi itatoka namna gani. Kwa maana President Uhuru Kenyatta alilete pesa tupewe, na walisema pesa siko, lakini hatujui ni watu gani wanalipa.
Sasa mimi mwenyewe, mimi binafsi niko hata na namba naweza ipeana. Nimekuwa na watu karibu watatu wanani approach, wewe unaweza kuwa na 5,000? Naambia sina. Ndio 5,000 mnafanyia nini? Ukipeana 5,000 leo, kama leo asubuhi nimekuta mtu ananiambia nitoe 10,000. By Wednesday ama Friday nipate pesa yangu kwa account.
Sasa tunaomba serikali ya Uhuru Kenyatta kama president afuatilie hiyo pesa, tupate pesa. Masomo ya watoto wetu yaliharibika, hawakusoma. Watoto wamekuwa machokora hapa town juu hakuna mahali watutapeleka, na sio kupenda wetu. Ukiangalia vidole ya mikono tano ilingani.
Kituo cha Haki za Binadamu Tanzania katika ripoti yake ya mwaka jana kimebainisha kuwa zaidi ya watu 400 walihukumiwa kunyongwa hadi kufikia mwaka wa 2015 nchini humo, huku wengine wakisubiri hatima yao wakiwa gerezani. Hata hivyo, taifa hilo linadai kutotekeleza adhabu ya kifo tangu mwaka wa 1994, lakini mahakama nchini humo inatoa hukumu ya kifo hadi leo. Rajabu Hassan ana maelezo zaidi kutoka Dar es Salaam nchini Tanzania.
Kituo cha Sheria na Haki za Binadamu Tanzania takribani miaka yote ya uhai wake kimekuwa mstari wa mbele kupinga adhabu ya kifo na kutaka adhabu hiyo iondolewe katika sheria za makosa ya jinai.
Mtu anayeua mwenzake huyo ni mhalifu na ameona maisha sio thamani ya mwingine, kayapoteza. Sasa serikali inapoingia tena kumuua yule mtu, maanake na yenyewe imekuwa imefanana na yule mhalifu ambaye ameua mtu. Hiyo ni sababu ya kwanza. Sababu ya pili, adhabu hii ni ya kibaguzi. Maana mara nyingi wanaopatikana na kupewa adhabu hii ni masikini wasioweza kuwa na uwakilishi na ushauri wa kisheria na watu wanyonge. Toka Tanzania ianze kutoa hii adhabu, mtu ambaye alikuwa na uwezo ni mmoja tu, alikuwa ni mkuu wa wilaya, alikuwa anaitwa Saidi Mwamwindi wa Iringa, lakini wengine wote ni maskini ambao hawawezi kuweka hata wakili.
Maadhimisho ya 15 ya siku ya kupinga adhabu ya kifo mwaka huu yanabeba kauli umasikini na haki ni mchanganyiko hatari, ikimaanisha adhabu ya kifo imekuwa ikiwakabili watu walio katika umasikini. Tanzania hadi leo haijaonyesha kuridhia mkataba wa nyongeza wa haki za kiraia na kisiasa wa mwaka 1986 unaoyataka mataifa yote ulimwenguni kufuta hukumu ya kifo ili kuboresha ulinzi wa haki ya kuishi. Ripoti ya haki za binadamu Tanzania ya mwaka 2016 inaonyesha hadi kufikia mwaka 2015 kulikuwa na jumla ya watu 472 waliohukumiwa kunyongwa na wanaosubiri kunyongwa ni watu 228.
Adhabu ya kifo nchini Tanzania kwa sasa tumeona kwamba ni nchi haitekelezi hiyo adhabu, na hii ni kuanzia mwaka 1994, ya kwamba ni takriban tuseme sasa miaka 20 sasa nchi haitekelezi adhabu hiyo, na hii ni kuona kwamba kuna umuhimu wa haki ya kuishi.
Adhabu ya kifo nchini Tanzania hutolewa kwenye makosa ya mauaji, uhaini na makosa ya ugaidi. Hata hivyo, Rais Magufuli ameweka wazi kutounga mkono adhabu ya kifo kwa imani yake kwamba ni adhabu ya kinyama. Yote 9, 10, adhabu ya kifo bado ipo katika sheria za Tanzania. Rajabu Hassan, KTN News, Dar es Salaam.
Na taarifa hiyo ya Rajabu Hassan inatukamilishia taarifa za Mbiu ya KTN kwa sasa, na wapisha wenzangu wanaspoti kwenye Zilizala Viwanjani. Tukutane mwendo wa saa 1 kwenye KTN leo. Naitwa Mashirima Kapombe, kwa heri kwa sasa.